La klabu ya Young African limeshawasili hapa uwanja wa kimataifa wa Benjamin William Mkapa, ni kwa ajili tu ya kuwasubiri wachezaji kupanda baada ya kutoka kule nchini Nigeria kucheza mchezo wa robo fainali, kuwafunga Rivers United. Gari ndo hilo la klabu ya Young African limeshawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo na muktadha wa kuwasubiri wachezaji kuingia ndani ya gari na mwisho wa siku kurudi katika makazi yao ambao wao walioweza kuyaweka. Ni gari hilo la Young African limeshawasili hapa kuja kuwapokea wachezaji ambao waliotoka kule nchini Nigeria kucheza mchezo wa robo fainali, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele siku ya juzi ama jana katika uwanja wa Uyo kule nchini Nigeria. Ni kikosi hiko cha Young African kimeshawasili hapa. Huyo ni Stephane Aziz Ki akiwa ameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa ndege wa kimataifa. Huyo ni Shabani Juma wakiwa wameshawasili hapa.
S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Ni Shabani Juma huyo,
Comment était le match?
Je fais pas. S'il te plaît, je fais pas.
Comment était le match?
S'il te plaît.
Hein? Quelque chose, s'il vous plaît. Tu ne peux pas parler?
Non, je fais pas, je fais pas. Non, non.
Comment était le match en Nigeria?
Non, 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 je ne fais pas, mon frère. Je le comprends.
D'accord.
ni Shuba Shabani huyo akiwa ameshafika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kule nchini Nigeria. Lengo ni kuja kupumzika na baada ya kutoka kule nchini Nigeria kucheza mchezo wao wa robo fainali, mchezo ambao waliweza kuwafunga Rivers United mabao 2-0. Ndani kabisa mule kuna mashabiki wa Young Africans nao pia wamesha kuja hapa kuwapokea wachezaji wao kutoka kule nchini Nigeria, ni kama vile kuwapa sapoti kile ambacho walichokifanya kule katika uwanja wa ugenini kuwafunga Rivers United. Ni ubora wa kiasi gani ambao Yanga wameweza kufanya kule nchini Nigeria katika uwanja wa Uyo Akwa na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele. Na hapa sasa ndio wameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao sasa ndio wachezaji hao wakiwa wanatoka hapo pale, namuona Gift Zawadi Mauya, nikimuona Fiston Kalala Mayele, nikimuona Bakar Mwamnyeto akiwa na Salum Abubakar Shwaboy na baadhi ya nyota wengine, Dickson Job namuona wakiwa wanaongozana hapo. Huyo ni Fiston Kalala Mayele. Mayele huyo hapo sasa nazungumza kidogo kidogo
Wamekataa. Leo wamekataa.
Performance nzuri kabisa Mayele.
Asante, asante.
Neno moja kwa wananchi.
Asante.
Neno moja kwa wananchi.
Neno moja kwa Tanzania Mayele.
Neno moja kwa
Yaani mnataka wanikate hela? Wamekataa leo. Leo wamekataa. Nakuwa naongeaka. Leo wamekataa. Naongeaka kila siku na nikitoka safari nikirudi naongea. Leo viongozi wamekataa.
Lakini ungezungumzia performance yako tu.
Si njoo ile yote njoo wamekataa. Wameniambia ukitoka nje usiongee chochote. Ende nyumbani.
Mayele, unajisikiaje kufikisha goli 50 kwa
Ah, jamani, Kiswahili hawaelewi.
akiwa na Jesus Moloko wakitoka kule nchini Nigeria. Na hii ni saa 10 kasoro za usiku wakiwa wanawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege. Huyo ni Bernard Morrison BM3 pamoja na Jesus Moloko wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mchezo ambao uliopigwa juzi na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1.
Brother Bernard.
Hapo vipi?
Please, please. Oh, no, no, no.
Chochote cha kuongea. Chochote.
We are just happy. We are just happy that we won. Just
Why won?
Kaka, nimechoka, nimechoka. Kesho, asante, asante.
Kidogo.
We won. No cry, no cry. Just to get the result. So we are happy. Just pray for us so that we finish it Jumapili. So we are just happy. Thank you very much.
Do you see yourself in the semi-final?
We are already in the semi-final. We just have to finish it on Sunday. So that is it.
Do you think it will be easy in Tanzania?
Wewe. Niache bana wewe.
Na baadhi ya viongozi wakiwa wanatoka. Huyo ni daktari wa kikosi cha Young African pamoja na Mwana Khalid Aucho Doctor pamoja na kocha wa viungo fitness coach pamoja na viongozi mbalimbali. Huyu namuona mratibu wa kikosi cha Young African, huyo ni Khalid Aucho kwa mbali kabisa akiwa anatoka hapo. Huyu namuona fitness coach pamoja na kocha wa magolikipa wa kikosi cha Young African wakitokea kule nchini Nigeria katika mchezo wao wa robo fainali, mchezo ambao uliopigwa majira ya saa 8 kamili za usiku. Ndani kabisa kule na uona baadhi ya nyota mbalimbali wa Young African, na huyu hapa namuona huyo Metacha Boniface akiwa naye anawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiambatana na beki Ibrahim Abdallah Banka pamoja na afisa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe pamoja na Djigui Diarra golikipa huyo nambari 1 wa kikosi cha Young African pamoja na viongozi mbalimbali wa Young African na pia wakiambatana. Huyo namuona makamu wa rais Arafati na waona baadhi ya nyota wengine viongozi wakiwa nao pia wameshawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni Kibwana Shomari huyo pamoja na Dickson Job wakiwa wamewasili hapa, wanapita kwa mbali kabisa kwa kuwakimbia waandishi wa habari. Huyo ni Tuisila Kisinda wakiwa naye pia wanarudi kila mmoja kwa kupita njia yake. Lengo ni kuwakataa kuzungumza na waandishi wa habari. Naona anapokewa begi pale Tuisila Kisinda baada ya kutoka kule nchini Nigeria, na huku sasa tukiona baadhi ya viongozi wakiwa wanatoka. Huyo ni daktari wa kikosi cha Young African pamoja na Mwana Khalid Aucho Doctor pamoja na kocha wa viungo fitness coach pamoja na viongozi mbalimbali. Huyu namuona mratibu wa kikosi cha Young African, huyo ni Khalid Aucho kwa mbali kabisa akiwa anatoka hapo. Huyu namuona fitness coach pamoja na kocha wa magolikipa wa kikosi cha Young African wakitokea kule nchini Nigeria katika mchezo wao wa robo fainali, mchezo ambao uliopigwa majira ya saa 8 kamili za usiku. Ndani kabisa kule na uona baadhi ya nyota mbalimbali.